Alisogelea kitanda chake ili alale usingizi kwa kuwa hakuwa na jambo lolote la kufanya jioni hiyo. Saa 1:49 usiku tayari alishatandika kitanda chake na kujilaza. Kwanza alimshukuru Mungu wake kwa kumlinda siku hiyo. Akawapigia simu wanawe waliokuwa mbali na yeye mwendo wa saa 12 kwa basi linalokwenda kasi. Na alipomaliza mazungumzo hayo ya simu alijilaza kitandani mwake.
There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani.
Haikupita muda mrefu alipigiwa simu na mama mmoja anayefahamika kama Sister Monica. Huyu ni muuguzi huko halmashauri ya Lushoto, Tanga, akimuuliza kama anaweza kuongea naye muda huo. Mwanakwetu alijibu ndio, hakuna neno.
You've been dancing all day long at Jabulani, and you have made us feel so strong, Jabulani.
Msikilizaji wangu, na naomba umfahamu kidogo Sister Monica. Huyu anaitwa Monica Muina. Dada huyu ni muuguzi ngazi ya juu kabisa, na yeye ana rafiki yake anaitwa Dr. John Somi. Huyu ni daktari bingwa magonjwa ya wanawake na watoto anayefanya kazi pia katika halmashauri hiyo ya Lushoto.
You can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani.
Hawa wote ni marafiki wa Mwanakwetu mno mno. Kuna wakati Dr. Somi aliwahi kuwa mganga mfawizi wa hospitali ya wilaya ya Lushoto, Tanga. Hawa kwa pamoja ni rafiki mno wa Mwanakwetu, na kwa sababu moja tu, hawa ni watu wanaopenda sana kujituma kazini. Hawana maneno mengi, kazi ipo mioyoni mwao.
We have had a lovely day at Jabulani.
Msikilizaji wangu, kwa kueleza sifa zaidi za ndugu hawa wawili, tangu wakiwa sekondari walikuwa na ufaulu wa juu kabisa. Mathalan, Dr. Johnson kidato cha 4 alipata daraja la kwanza A zote point 7 kwa kidato cha 4, na kidato cha 6 alipata A zote 3.3, yani fizikia, kemia na biolojia. Na sasa kumbuka, ni daktari bingwa wa magonjwa ya wanawake na watoto. Miongoni mwa hao wapenda kazi, Sister Monica ndiye aliyempigia simu Mwanakwetu usiku huo, na alizungumza naye mambo kadhaa ya maisha. Baadaye akasema, kaka, na kuacha ulale. Hiyo sasa ilikuwa ni saa 3 usiku na ushee.
Yes, you can sing and dance and
Mwanakwetu alilala kwa saa kadhaa huku akiota ndoto mbili usiku huo.
Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Unajua msikilizaji wangu, tambua kuwa kuota ndoto nayo ni baraka. Unaweza kulala alafu usiote chochote. Pili, unaweza kulala ukaota ndoto alafu kukicha usikumbuke ulichokiota. Kumbuka Mwanakwetu usiku huu ana utajiri wa ndoto mbili. Msikilizaji wangu, sote mimi na wewe jana tulilala usingizi. Je, wewe unakumbuka uliota nini? Mwanakwetu kibindoni anahesabu ya 1 na 2 ya ndoto. Baraka hiyo baraka kubwa sana. Akiwa amelala ghafla akashtuka kutoka usingizini. Ah, nilikuwa naota, alijisemea mwenyewe. Ndoto moja ilikuwa ya kutisha na kustajabisha sana, alijisemea kimoyomoyo. Mwanakwetu aliota akifanya mazungumzo na mtoto wake anayefahamika kama Joseph Adeladius Francis Fidelis Makwega. Hapa ameota huyu ndugu Joseph anafanya kazi ya ubawabu katika kasiri moja kubwa. Kwa hiyo huko ubawabuni kwake kuna jambo la kuogofya ameliona akiwa zamu ya usiku. Joseph yu mbele ya baba yake Mwanakwetu kuomba ushauri. Joseph Makwega ndotoni alimsimulia baba yake kuwa, mzee, kazi ya ubawabu inanishinda. Nilipokuwa zamu usiku, gari aina Magnus tubeless 2 nikazifungulia geti, zikaingia ndani katika uwanja wa kasiri hii. Wakashushwa wanyama wengi wawili wawili, majike kwa madume. Wanyama hao wote walikuwa na rangi nyeupe.
Cha kushangaza baba, sijawahi kuona ng'ombe mweupe, lakini siku hiyo nilimuona. Mara wakaonekana watu wenye nguvu kweli kweli wanawasogelea jirani wanyama hao. Kando ya watu hao wenye nguvu nikaona mbilikimu wa Kiajemi. Wengi walishuka katika magrusi ya pili wakawazunguka wanyama hao na hao jamaa wenye nguvu, huku wakisema maneno ya Kiajemi. Mnyama mmoja jike kwa dume, mdogo hadi mkubwa, akawa anakamatwa ulimi wake, akasalimiwa na kisu kikali kilichokuwa kimekamatwa na jamaa mwenye nguvu. Ghafla likasogea gari dogo kama kifoku, kikawa kinachimba mashimo mengi ya wanyama hao wakiwa hai, wakiingizwa humo shimoni na kufukiwa vizuri baada ya kukata ulimi. Muda huo huo kukapandwa majani juu yake. Zoezi hilo lilipokamilika, magrusi hizo mbili ziliondoka zake, ndani yake wakiwamo wale mbilikimu wa Kiajemi. Sasa baba yangu, mie mwanao nipo mbele yako leo na kujulisha kuwa kibarua hicho cha ubawabu katika kasi hili naona namna ninavyopitia. Je, ninayabwagaje manyanga? Baba, mbele yako kama kuna mgao wa mali naomba nigawie, nikayaanze maisha shambani, maana mambo ya mazingaombwe kazini mie siyawezi. Msikilizaji wangu, kumbuka hayo Mwanakwetu anayakumbuka aliyoyaota ndotoni. Katika ndoto hiyo, katika mojawapo ya ndoto mbili ambazo mwanawe Joseph anaomba ushauri ndotoni kwa baba yake. Mwanakwetu yu macho akaendelea kukumbuka ndoto hii. Akasema, mwanangu Joseph, pole sana kwa yaliyokukuta katika ubawabu wako, na kuomba utambue kuwa sie kwa asili sio watu wa mazingaombwe. Nyumbani kwetu tangu enzi sie ni wa misalaba na rozari. Nenda shambani kapalilie miembe na fuga nyuki, maisha yatasonga. Hao waungwana waache na ubawabu wao vizuri bila ugomvi, waeleze narudi nyumbani kumuuguza mzee. Usipofanya hivyo, kwa habari hiyo, ukibaki hapo hapo utaweza kuikosa mbingu na kuikosa ardhi. Hapo ndipo Mwanakwetu akashtuka kutoka usingizini akisema, mbona nimeota ndoto hii ya ajabu ya mwanangu? La kustajabisha zaidi, Joseph Makwega sasa ni mwanafunzi wa shule ya msingi na ndiyo kwanza amehitimu mafundisho ya komunio ya kwanza.
Niko mbali na wenzangu Moro, tukipiga miziki ya nyumbani tukikumbuka Moro, kisha tukatoweka tukarudi kwetu kwa salama. Mungu atubariki ya ndoto iwe ya kufana. Niliota ndoto tuko mbali na wenzangu Moro, tukipiga miziki ya nyumbani tukikumbuka Moro, kisha tukatoweka tukarudi kwetu kwa salama. Mungu atubariki ya ndoto iwe ya kufana.
Mpaka sasa Mwanakwetu bado anaitafakari ndoto hii. Kazi ya ubawabu, nyumba ya kasri, gari mbili za Magrus, tubeless, wanyama weupe wawili wawili, majike kwa madume na mbilikimo wa Kiajemi. Mwanakwetu kwa kuwa ni mwingi wa simulizi, ameamua kuirudia simulizi ambayo aliiandika kwa mara ya kwanza Februari 9, 2023 baada ya kuiota Februari 8, 2023. Marudio ya simulizi hii ni kuendelea kuihifadhi kwa manufaa ya mwanawe Joseph Makwega. Likija kutokea tukio kama hilo maishani mwake akiwa mtu mzima, afuate ushauri huu uliotolewa na babaye ndotoni.
Ibariki ndoto ewe Mola wangu, iwe ndoto njema.
Mwanakwetu bado amehifadhi kibindoni mwake ndoto ya pili. Hii ataisimulia siku nyingine panapo majaliwa. Mwanakwetu upo? Jina langu ni Adenadius Makwega. Kwa heri kwa siku ya leo.